Wanasimba wanaikaanga timu yao. Wanasimba wana changamoto uelewa wa katiba yao. Katiba ya Simba bado ukiangalia na mapungufu mengi sana. Kwa namna ambavyo ninavyoona mimi ni kosa la jinai kusema Mo hatoi hela. Nilitamani kuona wanachama wa Simba kusema mikataba ambayo klabu yetu imeingia na Mo, kwa nini Mo anakiuka mikataba? Ukisema Mo hatoi hela, mlisainia naye nini? Mna mkataba na Mo? Manake Mo sasa hivi anatembea na hisia za wanasimba. Yaani sana mapenzi ya kipuuzi kwamba wewe umejua mimi nakuelewa afu unanitesa makusudi. Ndio kilichopo ndani ya Simba. Lakini Simba ni taasisi. Lazima wajue uongozi wao waliouchagua. Je, wameingia makubaliano na Mohamed Dewji Mo katika matangazo yake? Na je, ni sahihi kusema kwamba Mo hatoi hela? Ni mambo ya kishamba. Unaposema Mo hatoi hela, manake Mo ni mfadhili wa Simba, sio mwekezaji na sio mdhamini. Kwa sababu mdhamini mnasainiana. Mwekezaji mchakato umekamilika, anatoa pesa kwa mujibu wa makubaliano ya uwekezaji kisheria na kikanuni. Sasa leo ukisema Mo hatoi hela, maana yake nini? Mo ni mfadhili. Ni watu wa ovyo kabisa wanazungumza maneno. Bosi, tunakuomba utoe hela. Upumbavu. Unamuomba Mo atoe hela?
Yes, ndo mwenye jukumu, yeye ndo mwenye dhamana.
Nisikilize hilo, nisikilize Kai. Msipoteze wana Simba. Haya ndio madhara ya kulala kwenye mikutano yao. Haya mikutano ya kuendesha ajenda za msingi mnakoroma.
Kumbe
Umeona haya mambo?